Naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji. Basi leo hii ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 24 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, leo hii mezani tunaanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako pendwa kabisa, sio jingine bali ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Zungu asema ipeni nafasi serikali ifanye kazi. Huko ni kule jijini Dodoma, wakati mjadala wa tozo ukiendelea kushika kasi, naibu spika Musa Zungu amewataka Watanzania waunge mkono serikali na kulipa kodi na kuacha tabia ya kuomba risiti wanaponunua mahitaji na kuacha tabia ya kutoomba risiti wanaponunua mahitaji yao. Kwa hiyo Zungu asema ipeni nafasi serikali ifanye kazi. Okay, naam, hapa bado naendelea kutujuza kwamba Samia apiga chapuo Kiswahili kule nchini Msumbiji, hukunako miswada ya uwekezaji faragha rasmi bungeni. Okay, naam, hapa katika habari kuu Mwananchi linaendelea kutujuza kwamba kwenye mauaji, ndugu waliouawa na polisi wataka uchunguzi. Ndugu waliouawa na polisi wataka uchunguzi. Ni upi? Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Naam, hapa nasema kwamba masharti bima ya afya kwa watu wote, hatimaye huo ni mswada umeweza kuwasilishwa bungeni ukieleza itakavyokuwa lazima kwa kila Mtanzania kuwa na bima ya afya, uendeshaji huduma sasa kudhibitiwa na mamlaka ya udhibiti wa bima TRA. Okay. Hiyo ni masharti bima ya afya kwa watu wote. Okay, hilo gazeti lako la Mwananchi. Tukiachana gazeti la Mwananchi mezani na kuta gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Mgunda aliamsha apata mbinu mpya, awataja Onyango naye Kennedy. Bila kusahau wiki ijayo katika TPL ni Simba versus Dodoma katika ligi kuu bara Oktoba tarehe 2, ambayo game itapigwa saa 1 kamili usiku pale kwa Mkapa. Hiyo ni Simba versus Dodoma. Huku nako Singida Big Stars haijaisha. Singida Big Stars haijaisha. Hapa tunaona huyu ni Mjapani wa Geita naye ana bara. Huyo ni Mjapani wa Geita Gold naye ana bara. Okay, huku nako katika mechi kirafiki leo Jumamosi ni Taifa Stars versus Uganda, ambayo game itapigwa saa 2 kamili usiku kule Libya. Okay, Jangwani inakuwaje? Jangwani nako Herizi asema utamu zaidi unakuja Dar es Salaam Yanga Africa. Hiyo ni mechi bayana katika ligi kuu bara Oktoba tarehe 3 saa 12 na saa 12 dakika 35 jioni pale kwa Mkapa. Hiyo game itapigwa bayana Dar es Salaam Yanga African versus Ruvu Shooting. Okay, naam, hilo gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Okay, jukwaani pia nakuletea gazeti lako ila Wamachinga. Wamachinga nayo katika habari kuu kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba mwili wa hayati Balozi Rupia wa agwa katika viwanja vya Karimjee kule jijini Dar es Salaam. Pia Mbatia amlalamikia msajili wa vyama vya siasa kubariki mkutano batili wa NCCR Mageuzi. Okay.
Wamachinga bado inaendelea kutujuza kwamba katika habari kuu kurasa zake za mbele, huyo ni Kassim Majaliwa katika habari picha atoa hofu kuhusu ujenzi bomba la mafuta ghafi, asema serikali imejipanga kusimamia kikamilifu sekta ya nishati ikiwemo utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki EACOP litakaloanzia Hoima Uganda hadi Chongoleani Tanga kule Tanzania ili kukuza uchumi. Hivyo aongeza kuwa mradi huo unatekelezwa kwa kuzingatia sheria zote za Tanzania na za kimataifa. Okay, na huyo ni Kassim Majaliwa atoa hofu ujenzi bomba la mafuta. Huku nako Dr. Mpango asema diplomasia ndiyo chombo bora cha kutatua migogoro duniani. Pia kamati ya bunge kilimo, mifugo na maji yaitaka wizara ya kukamilisha mradi wa maji Nzunguni kwa wakati. Okay, hapa nasema kwamba Bashungwa ahimiza mpango mahususi ubunifu kwa elimu EAC, atoa wito wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwekeza kwa wanafunzi shule za misingi na sekondari, hivyo kupitia michezo, utamaduni na sanaa ili kuwasilisha na kujenga mabalozi wazuri wa kudumisha jumuiya hiyo. Wamachinga tukiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba tukienda upande wa masumbwi, huyo ni Kiduku na Mwarabu wapima uzito show show leo na Gwanda sijaona. Okay, hiyo katika bali picha ni huyo mwana masumbwi Twaha Kiduku akiwa na Mwarabu hapo katika kujipima uzito ambao mtanangi utaonyeshwa leo kule na Ngwanda. Okay, na huku nako Simba ya Timba Zenji kucheza dhidi ya Kipanga FC ya Unguja. Huku nako Mayele asema wananchi msihofu tu na tinga makundi klabu bingwa Afrika. Okay, nam Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, na lenyewe katika habari kuu hapa linaanza kwa kutujuza kwamba kibano kikali bima ya afya, kibano kikali bima ya afya. Okay, ni kipi taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili gazeti lako la Nipashe. Pia utafahamu faini ya bilioni 5 ambayo hiyo ni kampuni ikivujisha taarifa binafsi. Hicho ni kibano dhidi ya kampuni au shirika litakalofanya makosa ya ufichuaji wa taarifa, ufichaji wa taarifa na taarifa binafsi, ikiwemo za kuuza taarifa. Sasa inaweza kunukia baada ya serikali kupendekeza bungeni kwamba kutungwe na sheria ambayo itakayokuwa na adhabu ya faini isiyopungua bilioni 5. Okay, nam huku nako kiongozi wa dini ataja mbinu za kukabiliana na panya rodi, na utapata taarifa ya mke adai huenda mwili uliochomwa. Mke adai huenda mwili ulichomwa kabla ya kufunikwa. Huyo ni mke adai kwamba huenda mwili wa mume wake ulichomwa kabla ya kufunikwa. Taarifa na hiyo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Huku nako jela miaka 30 kwa kumnajisi mwanawe. Awekwa jela miaka 30 kwa kumnajisi mwanae. Okay, hiyo nikumbuka ni mkazi wa kijiji cha Kimana, kata ya Paratimbo, hapo ni wilayani ni Kiteto katika mkoa wa Manyara. Huyo alikuwa ni Charles Renga Lamje mwenye umri wa miaka 52 ameweza kuhukumiwa kifungo hicho miaka 30 jela.
kwa kosa la kumnajisi mtoto wake. Okay, naam, huku nako kuna utapata taarifa ya CAG amaliza utata wa TRABA na TRAT. Okay, naam, hiyo ni gazeti lako la Nipashe upande wa mbele. Tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Katika habari picha hapa tukiona hawa ni mwana masumbwi, huyo ni mwana masumbwi Twaha Kiduku akiwa na mpinzani wake huyo kutoka kule Misri, huyo ni Abdu Kadidi, wakiwakilisha mkanda, wakishikilia hapo mkanda wa UBO ambao utawaniwa leo katika pambano la kimataifa itakalofanyika leo kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona kule Mtwara. Okay, naam, inapendeza. Huku nako Nabi awaandalia surprise Al Ahly Football Club. Lengo ni kuhakikisha Yanga inamaliza kazi nyumbani, Simba hawapoi. Okay. Naam, hiyo ni michezo na burudani. Uhuru kweli daima ndo gazeti ambalo nalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele natujuza kwamba serikali kupeleka gari la wagonjwa kule Arumeru. Pia utapata taarifa ya mambo matano ziara Rais Samia nchini Msumbiji. Hiyo ni ziara na mambo matano ambayo ameweza kuwapata Rais Samia Suluhu akiwa kule nchini Msumbiji, ambapo anathibitisha utayari wa Chama cha Mapinduzi CCM kuendeleza uhusiano wa muda mrefu na chama cha Frelimo kuhakikisha amani na utulivu wa mataifa yetu yanaendelea kuwa jambo muhimu. Okay, na huku nako Kassim Majaliwa aitoa hofu Ulaya ujenzi wa bomba la mafuta. Pia utapata taarifa kuhusu daktari dakika 56 na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo JKCI. Okay, naam, Uhuru kweli daima. Tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa linatujuza kwamba huyo ni Bernard Morrison, mzee wa kuwakera kuikosa Simba Sports Club. Huyo ni winga wa Yanga Bernard Morrison anatarajiwa kukosa mchezo wao dhidi ya Simba utakaochezwa Oktoba tarehe 23 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bernard Morrison atakuwa mchezo ataukosa mchezo huo kutokana na kufungiwa kucheza mechi tatu na kutakiwa kutoa faini ya shilingi milioni 1 kufuatia kosa la kumkanyaga kwa maksudi mlinzi wa Azam Football Club wanarambaramba kutoka kule Chamanzi, si mwingine huyo ni Lusajo Mwaikenda. Okay, hiyo ni kamati ya uendeshaji imeweza kutoa hiyo adhabu. Okay, hapa sema kwamba Regina Leonard Mtanzania aliyewavukisha Waganda wa Kenya FEASSSA. Okay, naam, huko nako serikali ya zipa tano Simba Yanga yazitakia heri Tembo Warriors nayo Serengeti Girls. Okay, naam, huku Stars nao kuikabili Uganda, naye Kiduku aidi kushinda leo. Naye Mlimbwende Wema Sepetu acharuka. Acharuka nini? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12. Okay, habari leo, gwiji la habari Tanzania siku hii ya leo ya Jumamosi, katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Samia ataka umoja vita ya kiuchumi, na anadi Kiswahili kitumike kuunganisha wa Afrika. Okay, naam. Naye Kassim Majaliwa asema nchi ina utosherevu wa chakula. Hiyo ni katika kipindi cha mwaka 2021 2022. Tathmini ya awali ya uzalishaji wa mazao ya chakula inaonyesha kuwa uzalishaji wa mazao ya chakula umefikia tani milioni 17.4, na kati ya kiasi hicho mazao ya nafaka ni tani milioni 9.4, yasiyo ya nafaka ni tani milioni 7.9. Okay, hapa nasema kwamba miswada bima ya afya kwa watu wote, taarifa binafsi yatua bungeni. Hiyo ni faini ya milioni 100, bilioni 1 za wasubiri wadanganyifu watoa taarifa za watu. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Naam, Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Stars kujiuliza kwa Uganda, naye Odemba apania tuzo za Zikoma. Okay, huyo ni mlimbwende. Huku nako U23 ya banwa kule nyumbani, naye Twaha Kiduku Khalid ubabe ubabe hii leo. Okay, naam. Jumamosi ya leo, Raia Mwema Muungwana ni Kitendo ndo gazeti ambayo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele na tujuza kwamba matilioni JPM ya yeyuka ni zile trilioni 360 za makinikia Mwigulu Nchemba adai zilifutwa. Okay, naam. Naye Bernard Membe mkalia kooni Musiba ataka amlipe fidia shilingi. Membe amkalia kooni Msiba, hivyo amtaka amlipe fidia ya shilingi bilioni 6, hatima yake Septemba 28. Okay, naye kada wa Chadema atekwa au ni polisi wamkamata mtendaji wa kata na wengine wanne wasakwa. Hiyo ni kada wa Chadema atekwa. Okay, naam, hiyo ni Raia Mwema. Raia Mwema tukizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Afrika inaweza na makocha wazawa Qatar. Huku nako wawakilishi wa Afrika Qatar wajinoa kule Ulaya. Okay, katika habari picha hapo, huyo ni Tuisila Kisinda kupishana na Bernard Morrison Dar es Salaam Yanga Africa na Nabi Mgunda kwenye mahesabu makali. Okay, hapa nasema Hispania ya kataa ombi la wachezaji, kocha afukuzwe. Okay, Daily News ndio gazeti ambalo linalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Samia stresses self reliance. Okay, hapa nasema kwamba State assures food security. The state is assure food security. Daily News tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa na hapa inatujuza kwamba Heroes handled tooth returns. Okay, hapa sema pia Simba Israel's dreary idea for premier game. Okay, hapa sema Twaha Kiduku ni to flow Egyptian in Mtwara today. Okay, nam The Citizen on Sunday nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu inatujuza kwamba investments bill to open up economic. The proceeds news investments attack act tablets for the first reading is means to promote local participation in the economic. The full story you can get on page 3. Okay, nam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nikuta siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Cha kufanya hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza utakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi za nje na ndani mwa Tanzania, ikiwemo asubuhi na mapema mubashara kabisa na kuletea hiki kipindi chako cha Amka na Magazeti. Nikutakia weekend njema na iliyotulia. Asanteni sana.